Bwana, kama kawaida nimekwambia mambo mazuri yako 107.3 Mufindi FM fahari ya Iringa, na nimekwambia Mafinga kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo inawezekana msikilizaji ulikuwa hujaweza kuvipata wala kuvisikia kwamba viko Mafinga hii au wapi. Lakini nimekwambia moja kwa moja tuna kwaya nzuri kabisa au tuna praise team nzuri kabisa Mafinga ambao moja kwa moja wameweza kututembelea kwenye ofisi zetu za 107.3 Mufindi FM fahari ya Iringa, na wataweza pia kujitambulisha na kuzungumza mahali hapa hapa. Hivyo jiandae kupokea vitu vizuri na kuelewa vitu ambavyo viko Mafinga, kwamba Mungu pia ameweka mambo mazuri kabisa kwa watu wanaomtumikia Mungu Mafinga hii. Niweze kuwakaribisha kwanza uweze kuwasikia. Mimi najua wanaweza wakatukaribisha kwa kakitu fulani hivi kazuri kazuri. Mimi naamini kabisa kuna kadude wanaweza katuangushia ka utukufu hapa mahali hapa. Bwana, hebu wanaweza katupa intro. Naona wameingia na magitaa nini. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana kwenye ofisi za 107.3 Mufindi FM fahari ya Iringa. Unasikia vitu vizuri hivi? Ngoja watukaribishe. Twende kazi.
Tumwinue Yesu anayeweza yote. Tumwinue Yesu anayeweza yote. Tumwinue Yesu anayeweza yote. Tumwinue Yesu anayeweza. Tumwinue
Tumwinue Yesu anayeweza yote.
Yesu. Oh, tumwinue
Tumwinue Yesu anayeweza yote.
Yesu. Oh, tumwinue
Tumwinue Yesu anayeweza yote.
Yesu. Oh, tumwinue,
Tumwinue Yesu anayeweza yote.
tumwinue.
Bwana. Nimekwambia ukisikia Mafinga kumekucha ndo mambo yenyewe kama hivi. Hawa nadhani sasa waweze kujitambulisha vizuri kabisa. Nimkaribishe kwanza mwenyekiti aweze kuzungumza neno. Hebu karibu kwanza uweze kusemea.
Oh, Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina.
Na wasalimu wana Mufindi yote, maana najua mnanisikia.
Ndio, ndio.
Ya, tuliopo mbele yenu ndani ya studio za Mufindi FM ni wana Praise kutoka EAGT Sabasaba Mafinga. Tuko chini ya mchungaji wetu Mzee Mwasile. Naam, tupo hapa kwa ajili yako wewe mwana Mufindi, kwa ajili yako wewe mwana Mafinga, ili ujue kwamba Praise Team ya EAGT Sabasaba Mafinga ipo, na tunapoendelea utajua kwa nini tumekuja, mipango tulionayo na tulioifanya na itakayokuja. Mambo mazuri mengi yanakuja. Kwa hiyo tumekuja ili kukuonyesha kidogo tu kwamba nini kinatakiwa kifanyike na wakati gani. Naam, na anayeongea ni mwenyekiti wa hii timu ya kusifu na kuabudu ya EAGT Sabasaba.
Okay. Lakini pia kuna mzungumzaji mwingine hapa, naye pia anaweza kawa na neno moja moja mbili mbili aweze kuzungumza kidogo. Karibu sana pia.
Asante sana, asante. Bwana Yesu asifiwe. Mufindi nzima ni wasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen. Amen.
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa ajili ya Mufindi, Mufindi FM, fahari ya Iringa. Hakika tunaona ufahari wake. Kama tulivyosema, ametangulia mwenyekiti hapo kutambulisha kundi letu ni Praise and Worship Team, yani kundi la kusifu na kuabudu kutokea katika kanisa la EAGT Sabasaba kwa mchungaji Andindilile Ndemba Mwasile. Tunataka mjue kwamba tupo tunafanya huduma hii ya kusifu na kuabudu. Ni huduma kamili kabisa, huduma ya kusifu na kuabudu. Yaani tupo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Watu wamekuwa wakichukulia ni kama wanaimba, yaani mtu anasema ngoja niimbe, niimbe wimbo. Hapana, ni huduma kamili ambayo tuna uhakika Mungu anaweza kumgusa mtu. Yaani watu wanaguswa kwenye kusifu na kuabudu. Kama hujawahi amini, tunataka leo unapoendelea kutusikiliza Uchukue nia kamili kabisa. Ukimuona mtu anasifu na kuabudu, ujue kuna kuguswa ndani yake. Kwa hiyo yapo mengi ambayo yatazungumzwa na nisichukue muda mrefu, lakini niseme tu kwamba kaa utusikilize, lengo letu nini, tupo na tutakualika pia. Kwa hiyo karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Musa Negro Usukwa, ni mwalimu msaidizi kwenye
Praise team hii.
kundi la kusifu na kuabudu.
Okay. Lakini kuna mmoja hapa pia naona yeye yuko na nyuzi.
Asante.
Unasikia burudani hii kwa mbali inapigwa, yupo hapa mtu kajaa kipande cha mtu, huwezi amini. Karibu sana pia watu waweze kukufahamu bwana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Betwel Simoni Mgogo.
Okay, wewe ndo unaweza ukajitambulisha pia vizuri. Watu wanasikia nyuzi tu, lakini jitambulishe wewe unafanya nini?
Mimi ni mwalimu pia ni mwanamuziki.
Ndio. Okay. Bwana, hana maneno mengi, huyu naona vitendo ndo vingi. Yakikatwa akimaliza mzee kashika nyuzi. Safi sana. Watu wanamsifu Mungu Mafinga, amini msikilizaji wangu. Na labda tena wana kitu kingine wanaweza wakatuonjesha hapa, alafu tutaendelea pia na vitu vingine. Hebu mtupe tena kionjo kingine. Najua wasikilizaji hapo wanasikiliza hapa. Ehe, karibu.
Yupo Mungu atendaye mambo makuu,
Nimekwambia kwamba Mafinga kuna vitu namna hii, nahisi hapo ulipo umeweza kuona kabisa utukufu wa Mungu ukishuka. Watumishi hawa wa Mungu wana praise team kutoka pale Sabasaba ambao pia wanafanya huduma hii vizuri kabisa ndani ya Mafinga. Unaweza amini Mafinga kuna vitu kama hivi, msikilizaji wangu. Basi kama ulikuwa uamini, amini vipo, na watu hawa wako mjini Mafinga hapa hapa. Nilikwambia kwamba hapa Mafinga kuna kwenda kucha na kuna kwenda kufanyika kitu kikubwa sana. 107.3 Mufindi FM fahari ya Iringa inakwenda kuleta utambulisho wa vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvijui ndani ya Mafinga na vitu ambavyo vinafanyika, na watu natakiwa muelewe kwamba kuna watu wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kwa viwango vikubwa. Hawa wanaitwa ni Praise Team kutoka pale Sabasaba. Bwana, tunasikiliza kidogo tangazo alafu tukirudi tutarudi na kingine bwana. Kusema kwa ajili ya hii huduma yao. Labda niweze kuuliza swali moja kwenu nyinyi kama wana praise kutoka pale Sabasaba. Watu wamewasikia na nina imani kabisa mnaweza mkawa mnafanya wameweza kusikiliza worship, lakini na imani praise team imekamilika kwenye sifa na worship na vitu vinginevyo. Watu wanaweza kawa wanataka wajue labda mnatoa huduma hiyo kwa watu mbalimbali au limitation yenu kwenye kufanya huduma mnafanyeje, watu waweze kujua mawasiliano yenu pia. Lakini pia mtakwenda kutupa kionjo cha kuchangamka kidogo. Nikukaribishe mnenaji mkuu mwenyekiti.
Amina.
Ehe.
Mungu akubariki ndugu mtangazaji. Kiukweli tuko kwa ajili ya kumtumikia Mungu na tuko tayari kwa mialiko yoyote tunafanya, kwa sababu kazi ni kumtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo pale ambapo unahitajika kwa ajili ya kumtumikia Mungu tunafanya, lakini niseme tu kwamba ukitaka sasa kutupata sisi unaweza ukatumia mawasiliano yafuatayo.
Ndio.
Ukawasiliana na mlezi wetu mkuu ambaye ni mchungaji kwa namba ya simu ya 0756
Ndio. 0756 761 309.
761 309. Unawasiliana hiyo, lakini ukitaka mawasiliano ya mimi mwenyekiti moja kwa moja ni 0757 00 95 23.
Ndio. 0757 00 95 23.
Naomba nirudie tena kama nimesema kwa haraka, nitarudia namba ya mchungaji 0756 761 309.
0756 761 309. Ndio, lakini namba yako mwenyekiti
Namba yangu 0757 00 95 23.
0757 00 95 23. Unaweza ukairudia namba yako pia ukatoa 00, kuna mwingine 00 haielewi.
Okay.
00 yake twende.
0757 00 95 23.
0757 00 95 23.
Ndiyo ndugu mtangazaji. Na kwa kusema hayo mawasiliano, lakini unaweza usitupate kwenye hiyo namba za simu, lakini ukawa unatamani kutuona kila siku, tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Tuna channel yetu iko YouTube.
Ndio.
Ukisearch pale EAGT Sabasaba, Praise Team EAGT Sabasaba utatupata na utaona baadhi ya matukio ambayo tumekwisha kuyafanya.
Okay.
Ambalo tukio la mwisho kabisa tumefanya tarehe 8 mwezi wa kwanza, tulikuwa pale pale EAGT Sabasaba, tulimuona Mungu kiukweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kuona baadhi ya matukio yapo mle. Kwa hiyo ingia tu YouTube, andika EAGT Sabasaba au EAGT Praise Sabasaba utatupata pale.
Saba. Okay. Sawa sawa.
Na kwa kuonyesha sapoti usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili mtu mwingine aweze kupata kutujua au aweze kupata taarifa za kwetu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi msikilizaji, ukifanya hivyo itakuwa ni vyema kabisa. Hawa ni praise team ambao wako huku kuonyesha kwamba na wewe ni mwana praise team kutoka pale Sabasaba. Nianze na ndugu yangu hapo, unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani pia?
Okay, kwa majina yangu kamili naitwa Paulo Niko Changa.
Paulo Niko Changa. Okay.
Huyu anaitwa Paulo Niko Changa, naye ni kati ya wana praise team kutoka pale Sabasaba.
Mimi nafikiri mtangazaji wao anasema yuko kwenye nafasi gani kwenye hili kundi.
Karibu.
Kama ni mwimbaji, kama ni mpigaji, tuseme unapiga chombo fulani.
Aha, okay. Ndiyo. Wa chombo. Ndiyo.
Na kama unaimba, unaimba sauti gani?
Okay. Ah, basi uweze kurudia.
Okay, kama nilivyosema naitwa Paulo niko Changa na kwenye praise hii mimi nafanya pati ya kinanda first.
Unapiga kinanda.
Kinanda, yes.
Okay. Karibu hapo pia.
Asante. Kwa majina naitwa Musa Festo Kyando, ni mwimbaji sauti ya tatu.
Ya, okay, mwimbaji sauti ya tatu Musa. Okay, karibu pia mtumishi hapo.
Okay, kwa majina naitwa Michael George Sanga, ni mwimbaji sauti ya tatu.
Ndio. Okay. Karibu.
Okay, kwa majina ninaitwa Juvenal William Benedict, ni mwimbaji wa sauti ya pili na ya kwanza.
Okay.
Ndiyo.
So, nice. Karibu.
Mimi ni Ernest Agostino Ndemeye, mwimbaji wa sauti ya tatu.
Okay. Karibu dada.
Naitwa Doreen David, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza na ya tatu ya kike.
Okay. Sogea pia dada yetu hapo nyuma.
Mimi pia naitwa Agnes Joseph Luvanda, mwimbaji sauti ya kwanza na ya tatu ya kike.
Ndio. Okay. Karibu dada.
Kwa majina yangu naitwa Itika Andindile Mwasile, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza.
Aha. Okay.
Naitwa Elizabeth Bahati Mgimba, mwimbaji naimba sauti ya kwanza.
Yeah. Aha.
Naitwa Queen Pascal Kanji, mwimbaji sauti ya kwanza.
Okay, karibu mwingine.
Naitwa Mariam Filemoni, mwimbaji sauti ya pili.
Karibu pia dada.
Naitwa Bona Chazi Edmund, naimba sauti ya pili.
Okay.
Naitwa Neli Kavenuke, ninaimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu ya kike.
Okay, basi hawa waliowasikiliza ni wote ni waimbaji wa praise team hii ya kutoka Sabasaba, lakini kuna mmoja pia hajajitambulisha, yeye naona yuko busy kweli kweli. Bwana, hata kama uko busy, hebu sema hapo.
Hekima Mwasile, drama.
Ah, okay, drama. Basi yule msikia yeye ni mzee wa drum au drum au ngoma. Basi hawa wote wanaunda hii praise team ya kutoka pale Sabasaba na wanamtumikia Mungu namna hiyo, lakini pia unaweza ukawa unahitaji kufanya nao huduma, basi wao wako tayari kwa mawasiliano hayo ambayo wameweza kuyaacha. Ukiwatafuta utawapata, wako vizuri. Uwepo wa Mungu utashuka kanisani kwako, uwepo wa Mungu utashuka mahali ambapo umewaita waje waimbe. Wako vizuri kabisa. Hebu mtupe hata kionjo cha kuchangamka kidogo hapo. Ehe.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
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 Nalirukaruka waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, oh. Nalipata amani waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, twende, twende,
Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana.
twende,
Nyumbani mwa Bwana.
twende.
Nyumbani mwa Bwana.
Kuna amani nyumbani, kuna furaha nyumbani, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana kuna uponyaji nyumbani, nyumbani mwa Bwana kuna uzima nyumbani, nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana.
Wow, wow, wow. Basi hawa bwana ndio praise team ambao wako mjini Mafinga, wanafanya mambo yao ya vizuri kabisa. Lakini pia kuna msikilizaji ambaye ametuma meseji yake, amesema, je, wana gharama yote kama wameitwa kuhudumu nje na Mafinga, na kama ipo wanafanyeje? Anaitwa Ezekiel Kavenuke akiwa Mdaburo, anataka kufahamu pia.
Kwanza tunashukuru Bwana Ezekiel kutoka huko Mdabulo, Mungu akubariki sana.
Mdabulo.
Kumbe unatusikia. Kwa kweli Hakuna gharama yoyote, ila tu ni vile kwamba watu inabidi wasafiri.
Ndio.
Kwa hiyo kama una mzigo unataka watu waje wafanye kazi huko, kwa hiyo lazima uwatoe huku uwalete huko ili waje kwa ajili ya hiyo kazi. Yeah.
Okay, sawa sawa. Mwingine anaitwa Christopher Mlowe amesema Mafinga kumekucha kwa kuinjilisha. Amesema amewakubali sana na meseji ni nyingi sana. Disima Kikula pia Mtiwi amesema wamebarikiwa sana na wana praise nyie. Lakini pia na watu wengi wametuma message ni nyingi sana. Labda tu kwa wengine ambao pia wanataka mawasiliano, labda mwenyekiti unaweza pia ukarudia mawasiliano yako ili kusudi watu pia waweze kukupata, uweze karibie.
Na narudia namba ya kwangu. Sasa hizi unaweza usipate hewani kwa sababu ya siku ya leo pia ni Jumapili na tuko hapa studio, kwa hiyo unaweza nisiwe hewani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nitapata tu notification za walionitafuta.
Ndiyo.
Napatikana kwa namba za simu 0757 00 95 23.
0757 00 95 23. Okay, basi kwa mawasiliano hayo una uwezo wa kuwapata. Hawa ni Praise Team kutoka Mafinga pale Sabasaba, na wanafanya huduma hii, wameweza kukuelekeza vizuri kabisa.